Afisa habari wa klabu ya Young Africans, mkuu wa idara ya kitengo cha habari na mawasiliano cha Young Africans ALLY KAMWE naye yuko hapa akianza process na procedure za kwamba na yeye anakwenda kuchangia damu. Tayari yuko hapa anapata maelekezo mawili matatu kutoka kwa daktari na mshauri akimwambia nini ambavyo atakiwa azingatie. Naye amewasili hapa kwa ajili tu ya kwenda kuanza zoezi zima la uchangiaji damu hapa Jangwani, na tayari hapa wananchi wamejitokeza, lakini baada ya Engineer Hersi sasa ni ALLY KAMWE naye akiwa hapa anatoa taarifa zake hapa na data zake, lakini pia akishauriwa mawili matatu kwenda kuanza zoezi rasmi na yeye la uchangiaji damu. Tutapita naye pia kule ambako atapitishwa na madaktari na namna ambavyo anakwenda kuchangia damu moja kwa moja pale, kama ambavyo tulishuhudia baadhi ya wananchi, wadau na wapenzi wa soka wakichangia damu hapa katika eneo hili la Jangwani. Hii yote ni kusaidia tu katika vituo mbalimbali vya afya na hospitali ambazo zinahitaji damu, lakini pia kusaidia jamii ambayo inahitaji damu. Ukichangia damu salama unaokoa maisha ya Watanzania wengine ambao nao wana uhitaji wa damu. ALLY KAMWE huyo na yeye anachangia damu hapa ili aanze sasa kwenda na yeye kutoa pale kilicho salama na kuisaidia jamii yenye uhitaji wa damu. Huyu hapa ALLY KAMWE anatania tania hapa. Kiongozi vipi?
Safi kwema. Niambie.
Safi, tayari umeshaanza process.
Nimeanza process, tutahojiana baada ya kutoa, ngoja kwanza.
Tutakwenda pale kwenye kutoa, tusikie ukilia.
Tutaenda pale kwenye kutoa.
Vigezo tayari. Ameshaambiwa kwamba kilo zimekizi. Kilo tayari.
Kilo zimekidhi tayari.
Injinia alikuwa na mashaka na wewe.
Ah, engineer, mimi kilo zangu mbona ni nyingi kuliko za Alwatan. Yaani mimi ni mzito kuliko Alwatan. Ndio ujue huyu ni kama mkate boflo tu. Mkubwa lakini mifupa haina nguvu.
Sawa basi. Ali sasa huyu afisa habari Ali Shaban Kamwe anaelekea kule ambako wanaenda kutoa damu. Sasa tayari hapa ameshafanya procedure. Anatakiwa kutoa na tayari anaelekea kule ambako anaenda kutoa damu.
Ali unaitwa kule. Mfuko unatakiwa kuchukua mfuko pale.
Aelekee kwanza kule akatoe.
Mfuko hapa eh?
Process bado zinaendelea hapa. Tayari ameshapewa kila kitu na hapa sasa anachukua vile vifaa ambavyo vinakwenda kutumika kwenye uchangiaji damu. Kama ambavyo unaona hapo madaktari wako vizuri kabisa na hapo, lakini pia kile ambacho kinatakiwa kufanyike kwa haraka haraka ni uchangiaji wa damu na kupisha zoezi lingine liendelee. Mashabiki na wanachama wameendelea kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba jambo linakwenda sawa sawia kabisa. Na Ali anakabidhiwa sasa mzigo wake wa kwenda kujaza damu sasa. Hii yote ni kwa ajili tu ya kuokoa maisha ya binadamu wengine ambao wana uhitaji wa damu, kuokoa maisha mama wajawazito, watu ambao wamepata ajali pia wanahitaji damu na haijawahi kutokea damu ikatosheleza, ila inatakiwa iwepo damu ya kutosha kwa ajili ya dharura ambayo inaweza kujitokeza muda wowote na saa yoyote. Na afisa habari naye ameanza kuongoza tukio hilo mara baada ya Engineer Hersi yeye kuwa wa kwanza kuongoza jambo hili. Baadhi ya wananchi pia walifika hapa kuongoza tukio hili, lakini yeye pia yuko hapa. Kiongozi, sasa tunaelekea kwenye shughuli yenyewe. Yuko hapa ALLY KAMWE na yeye kakutana na engineer.
Bana, leta jezi nyingine ya mama.
Sasa bwana mimi nifanye kwa ajili tu ya kuonekana.
Mtu wa damu simtaki.
Zana, mpe jezi moja.
Mtu wa damu unajiandaa kabisa.
Tumekubaliana mimi nifanye tu kwa ajili ya kuonekana.
Mpe jezi moja mama, unaambiwa.
Vizuri.
Jezi mpya au nataka
Sawa, amekutana hapa na mashabiki na wadau wa soka wakiwa wanataka kupiga picha mbili tatu, lakini pia engineer yuko hapa akikabidhi jezi kwa baadhi ya wahudumu wa afya hapa.
katika sehemu ya damu salama, anatokea Moi, na kilichomvutia leo ni kitendo cha wanayanga kufanya tukio kubwa kabisa la kuchangia damu. Limemgusa kwenye moyo. Alikuwa na mapenzi na timu nyingine, lakini akasema bwana official mimi nahama hiyo timu na kuja Young Africans kwa kitendo hiki cha kiungwana ambacho Yanga amekifanya. Na ameomba nimkabidhi jezi, kwa hiyo official namkabidhi jezi ya wananchi.
Na mnamkaribisha Jangwani sasa.
Yaani hapa ndio official, kisha kwa mwananchi taratibu za kupata kadi zitafuata. Sawa. Akitoka hapa tena kupata kadi yake ya wanayanga pale.
Sawa, hapa hapa mnaendelea kusajili wanachama wengine, tukio lilikuwa linaendelea.
Maanake si huyo sio tu kumsajili, huyu alikuwa upande mwingine. Ametokea upande mwingine amekuja.
Kuja bana, karibu sana Yanga. Hii ndio timu ya waungwana, Timu ya wananchi.
Timu ya wananchi.
Asante sana.
Lolote tusikie
Nafurahi tu. Nimeguswa, ndio maana nimeweza kuomba kuhamia upande huu. Ni mwanachama sasa. Ni mwanachama sasa. Nimejikuta tu. Yaani unajua muda mwingine ukiwepo mazingira fulani unahamasisha. Yaani ni hivyo tu. Nimejikuta tu. Naona moyo wangu unavutwa. Basi.
Afisa habari wenu huyu hapa bana, asikie kwamba na wewe ulikuwa upande wa pili umesogea huko.
Ana baya huyu.
Alikuwa upande wa pili.
Bana, karibu sana. Umekuja mahala sahihi. Sisi tunafahamu kila mtu anazaliwa na kuwa shabiki wa Yanga, lakini kwa sababu tofauti tofauti mnakwenda kujitafutia huko, lakini umerudi nyumbani, tumekupokea na hii ndio timu ya wananchi Sheikh. Hii ndio timu ya watu waungwana, timu ambayo inajali na kuthamini watu wengine. Kwa hiyo hujachelewa. Karibu sana nyumbani na Jumapili tunakukaribisha Benjamin Mkapa.